Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama wa baraka ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa mawalah. At-ta'u wal mimu wal ainu ahrufu lam ya'rifha illa ashrufu wa lam yatamassak biha illa atrufu. Wazee wetu, walezi wetu, walimu zetu, tukiongozwa na kaimu mufti, rafiki yangu, shekhe wangu, babu yangu, Sheikh Hamid ibn Sheikh Mas'ud Khatibu wa Jongo. Mwenyezi Mungu atuwekee wazee hawa, lakini pia awape wote kwa ujumla wao mwisho uliokuwa mwema. Vijana wenzangu, nahisi itakuwa nipo sahihi nikisema na ninyi, na hawa wazee ni waruhusu kwa muda mfupi wasinzie, na maneno yangu nipite kwenye herufi tatu: Tau, Mimu na Aini. Wanaozifuatilia na kuzijua vizuri herufi hizi ni watu watukufu waliolelewa kwa kitabu kitukufu cha Qur'ani, na wenye kuzikumbatia na kuzing'ang'ania herufi hizi ni watu walioamua kutoka ndani ya Qur'ani kukaa nchani katika kona ya utamu wa dunia. Ukiichukua aya ya tatu ya Suratul Inshirah na ukasoma sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, utaona ni jambo halikutokea afwa al-khatir. Warafa'na laka dhikrak. Allah akitoa taarifa kwamba kwa hakika tumekunyanyulia weye utajo wako. Wapo watu wanatajwa kama ambavyo watakuwepo watu watakaotajwa. Wapo watu wanaosifiwa kama ambavyo huko mbele watakuja watakaosifiwa. Hao pia ni watu, lakini hayupo atakayefikia kutajwa, kusifiwa na kupendwa kufikia namna utakavyotajwa wewe, kufikia namna utakavyopendwa wewe, kufikia, kufikia, kufikia. Allah ameamua kunyanyua utajo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Ndio. Ndio bana. Ndio. Ndio.
lakini yeye alitengeneza hiyo misingi, na moja katika misingi ambayo aliitengeneza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuzikwepa hizi herufi tatu. Ukizing'ang'ania hizi utashughulika sana na dunia. Bwana mkubwa ambao twasoma katika maulidi yetu hapa kitabu chake Jaafar Sadiq rahmatullahi alayh alisema kule mbele, warawadathu aljibalu bi an takuna lahu dhahaban faaba. Uko mbele wengi washasahau, kwa sababu siku hizi maulidi mwisho mlango wa 4 kasorobo. Milima ya Haram, milima ya Hijazi ilimpenda sana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpaka ilifikia kumbembeleza na kumtaka kumteweza ile milima iwe ni milki yake, tena hali ikiwa si mchanga tena, si mawe tena, bali iwe ni dhahabu inayomilikiwa na yeye. Tamaa, attau walmimu walain, attamau. Mtume alijua kwamba hii ikiwa kwangu nishafeli. Faabahu, hilo Mtume akasema hapana. Leo dunia katika kuendelea, kule kukataa kwake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam isiwe ni dhahabu inayomilikiwa naye, imekuwa ni faida katika nchi yake na watu wake. Dunia, wataalamu wamegundua milima ya Uhudi kwa 90% ni dhahabu tupu. Watu siku hizi hawafuatilii mambo ya dunia. Ukimwona kafuatilia, anafuatilia mpira ama anafuatilia habari za mwenyeji wa mji huu, Alhabib Maulana Mandonga. Hawafuatilii dunia. Milima ya Uhudi, wataalamu wa dunia zaidi ya mara 10 wamekwenda kukagua milima ya Uhudi ni dhahabu. Kwa hiyo nchi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kukataa yeye kuwa ya kwake, leo Mungu kaitoa iwe ya watu wa nchi yake, wanafaidika watu wake. Lakini nianze na kaka yangu Sheikh Bago, yeye atakuwa yuko tayari kukataa maslahi ya kidunia kwa kuzingatia maslahi ya jamii yake, madarasa yake, shule yake, au ya Rabbi nafsi yangu. Wazee laleni, hayawahusu. Na ukilisikia limepita kwenye sikio lako, hukumu mie simo. Walimu wa madrasa, maimamu wadogo wadogo, sio maimamu wakubwa kama akina mzee Jongo, muko tayari kuvumilia kukwepa maslahi yenu kwa ajili ya waumini wenu? Attau walmimu walain. Leo Saudia inawezekana wakapatikana matwiro mazuzu wasioelewa faida hii ambayo imeingia katika nchi ile, lakini sababu yake ni Mtume Muhammad. Toe mima ifatilie. Alipokuwa akitangaza dawa, kuna watu walikerwa kwa ule ukweli aliyokuwa akiusema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuwako siko, tokeni njeoni hapa ambako Allah anatutaka tuwe. Wengine walimuelewa, lakini walikuwa wanakuja katika sura ya ndo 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 mangwengwe. Walikaa vikao vingi sana, Kwenda kwa ammi yake, kwenda kwake mwenyewe, kwenda ili mradi aache hayo maneno. Si tuko tayari kutoa bafute tumpe. Akitaka uongozi, lakini kwa sharti hayo maneno aache, tutampa uongozi awe ndio yeye kuliko wote, tuko tayari. Akitaka apate wanawake wazuri, tutampa wote wawe wa kwake. Anatembea tu vile kama mkono kwenye drafti, wake wote wazuri wazuri tutampa yeye. Mtume kakataa kwa ajili ya kuzingatia, anatetea maslahi ya watu wake wafike salama katika siku aliyoitaja Allah, illa man atallaha biqalbin salim, ni wafundishe wafike salama. Aliyakataa hayo tamaa. Sisi tunaweza. Asabili mithali, anakuja mtu kavaa nguo za kiwalii, lakini shida anaumizwa na madrasa yako, akupe donge ukafanye mpango madrasa ife, kiongozi wenu mumtoe, mutakuwa tayari kukataa? Wal insanu asirul hawa, na siku zote mwanadamu anakuwa ni mtumwa amateka la mambo mazuri. Utaacha pesa? Wangapi wanasaliti mitaa yao kwa kuendekeza njaa tu? Libya walizungukwa na kidudu mtu, amani na maendeleo waliokuwa nayo. Kuna watu waliumia, wakatumiwa watu kupenya kumkataa kiongozi wao ambaye Allah akawatunukia, anayewajali, anayewathamini kidini na kidunia, wamkatae. Na wakakubaliana, halikuwa jambo la siku moja. Leo wanatamani Gaddafi angerudi tena kuanza kuwa mtoto ili wamkumbatie. Tamaa. Ukishakula ukashiba utanielewa. Wimbi kubwa la Tanzania linazoa vijana kwa wazee kwa pesa. Wapo tayari kutetea sicho, wapo tayari kumkumbatia ngogo. Kule kwetu Rufiji kuna samaki huyo, kimweka hapa anakuchana kifua. Njaa. Kijana mmoja miaka 5 iliyopita, natolea mfano, sitaji ni dhehebu gani, lakini kwa jina jepesi alikuwa akijinadi anapenda sana suna za Mtume Muhammad. Sitaji madhehebu yake, ila tukimjua hivyo ni mpenzi mzuri wa sunna za Mtume Muhammad. Kaoa, ikatokea la kutokea ujana, wakagombana, kaacha mke, akarudia, kaacha mke, akarudia, kaacha mke. Tatu, si zimeisha? Mwanamke kapata kibarua, kajiweka tofauti na vile ambavyo yeye alikuwa anamuweka, karudi tena upya. Vijana wanasema abajana. Talaka tatu zimeisha, anafanyaje? Msikitini kwetu sisi, nikisema mimi nyumbani kwangu, Sheikh Walidi anapajua na babu yangu Sheikh Jongo anapajua. Tulikuwa na kijana pale anafanya shughuli fulani, sitaji hiyo kazi, na yeye anataka kuoa. Huyo jamaa rafiki yake, urafiki umeanza karibuni, ambaye nitakupeleka kwa mwanamke. Katulia, mwanamke kweli. Kumbe tayari kashatengeneza watu kuja kuvuruga hiyo ndo. Alikuwa anatafuta mtu anayetaka kuoa ampeleke. Tamaa hiyo Atau walmimu walaini, huku tamaa ya pesa, kule tamaa ya kitu kingine. Tamaa gani? Tafuta wewe, kaa hapo. Kijana yule, kijana wetu kaenda kaoa, kakaa naye mwanamke wiki mbili, anaanza kuwekewa ratiba mpaka ya kupewa chakula. Kijana yule kasahau yale mapenzi yake ya kupenda sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamtia chaka kijana mwenziwe. Nini? Tamaa. Kampeleka kijana kaoa, akawa anawekewa ratiba. Ilikuwa ilifika wakati baada ya hizo wiki hizo mbili, sijui moja na nusu, mwezi apige chafya mara moja. Sirudi kisa na kieleza hakika. Ilikwenda jamaa kashindwa. Alipoacha baada ya eda, yule rafiki ndiyo mshenga alikuwa yeye, kachukua ngoma kaoa tena. Yule anaamka, imekuwaje? Imeisha hiyo. Watahadharisha, tumeacha vya kwetu, kila mmoja akatoka alipotoka, sio kwa sababu nyingine, ni kwa sababu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kiuchumi, kiheshima, acha tamaa, Allah atakunyanyua. Acha tamaa, Allah atakunyanyua. Usiuze dini yako kwa maslahi machache. Huwezi jua, unauza dini yako leo, kesho unakufa. Vijana wangapi leo waliopita madrasa hawajafikia hata levo ya kielimu kweli, leo wamekuwa ndio wataalamu wa kukosoa watu. Ukimsikiliza yeye kakosoa moja, yeye kakosea 100. Unafikiri nini? Ni tamaa. Yaani unamsikiliza anaongea mpaka unamuonea huruma, maskini mtoto wa watu taabani, hajiwezi. Kwenye YouTube nendeni huko. Ile ni tamaa, kutafuta umaarufu. Sumu wala tasamu, itweni musijiite, itweni musijiite. Nilisema siku moja mahala fulani, unakutana na kijana mwenzangu mimi, anakupigia simu, humjui umri wangu, we nani? Anaanza kutaja cheo. Sijakuuliza cheo chako nani? Anasema mimi naitwa Sheikh. Si uitwe basi, unajiita mwenyewe. Mimi naitwa Sheikh fulani. Sheikh gani we? We sema tu mimi naitwa Muharrami Mziwanda. Watu kama kweli sheikh watakuita wao, acha kuleta mikwara. Shekhe, watu wanajivalisha majina majina mpaka unaogopa. Sasa mwambie soma Qur'ani, unasema laiti kwa muda umefika kiyama kwa Qur'ani, wallahi kiyama. Lakini ndo anajiita shekhe kwa nguvu zote. Msijiite. Almuhimu ninachokusudia mabwana, tamaa. Nchi imechafuka sana katika kila kona. Mwaweza mkaliona jambo dogo nalolisema, lakini nchi imechafuka. Sisi wenyewe kama sisi tuna majanga hayasemeki. Kila mmoja ajiulize, hivi kwa mfano mimi nakufa leo, mimi napata walau kukaa barazani peponi? Kila mmoja ajiulize, ikitokea sasa hivi unakufa, unaweza kukaa walau barazani? Hilo kwa matendo yako na maisha yako wajiona ulivyokuwa ovyo. Bado tunauza dini yetu, tunanunuliwa kama karanga, kama unga. Yaani kuna watu hatawaelewi nini nasema. Niseme tu, ma la taarifu falaisa laka, usichokielewa kikuhusu, kiona uelewa ya kuhusu.
Hali si nzuri, na bahati nzuri na vifo vimetukaribia sana. Wenzetu wazee hao waliokula vyakula original bado wanadunda. Tukikaa nao inawezekana ikaonekana ni umri wetu, labda kaka yangu blaza, lakini kumbe babu, kwa sababu ya kula vyakula original. Sisi mpaka maji ya kunywa madawa, mpaka sabuni madawa, yani mpaka ile dawa ya meno madawa. Tunazeeka kwa kasi kubwa. Ukitaka kujua mabwana tunakufa, tuwe na tahadhari na dini hii, tusiwe wazembe wazembe tukauza dini yetu. Leo unamkuta kijana hana presha, hana sukari, ana miaka 32, anatafuta dawa mukawia. Ona pagumu, anatafuta kijana miaka mpaka 35 mukawia ya nini miaka 35? Wakati kuna wazee hapa tukiwauliza ana miaka 60, 70, 80, yuko vizuri kweli kweli, hana wasiwasi. Sisi miaka 35 madawa. Watoto wameghani hapa kasida, mpe ndoa leo. Wallahi walioghani wote watu waweke pamoja, hawapati hatriki wote, hawaondoki na mpira wote, kwisha habari. Na hiyo ni dalili tunaondoka makaburini. Tusiuze dini. Wallahi wa billahi, nakwambieni Mwenyezi Mungu shahidi wangu, dini inauzwa. Sisemi mashehe, mashehe hawezi kuuza dini. Wanaojiita mashehe ambao sio mashehe wanauza dini.